Asante. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, Mama wa Taifa, Mama Margaret, families wote wa ndugu zetu waliopoteza maisha yao ambao wako hapa, viongozi wetu wa dini na ndugu wananchi wa Nakuru, hamjambo. Tumefika hapa ikiwa maneno yetu ni machache na ni mazito kwa sababu ya huzuni tulio nayo kwa kuwapoteza ndugu zetu pamoja na watoto katika ajali hii ya damu ambayo ilipasuka na kusababisha Wakenya wengi karibu 47 kupoteza maisha yao. Tumekuja hapa kuwaambia jamii na marafiki na majirani na watu wa kaunti hii, poleni sana, na Mwenyezi Mungu atawarehemu na Mwenyezi Mungu atawajalia na kuziba pengo ambazo wapendwa wenu wameziacha. Vile vile tukiwa mahali pale tunawakumbuka pia Wakenya wengi kwa sababu ya mvua nyingi iliyo katika nchi yetu ya Kenya kwa sasa. Wananchi wengi wengine katika sehemu mbalimbali za taifa letu pia wamepoteza maisha yao. Na tukiwa katika kikao hiki cha mazishi, pia tunataka kuwakumbuka wao Wakenya wengine waliopoteza maisha yao katika shida hii ya mafuriko katika taifa letu la Kenya. Na vile vile tuulizane kama Wakenya, ni jambo gani tunaweza kufanya kupunguza hasara inayoletwa na mafuriko. Mlisikia juzi Mheshimiwa Rais alianzisha upanzi wa miti katika taifa letu la Kenya kama njia moja ya kuzuia mafuriko na kuhakikisha kwamba tunalinda mazingira yetu, ndio tuweze kuzuia janga la mafuriko katika taifa letu. Na mimi ninaamini ya kwamba vile tumeambiwa na Kania, makanisa, wananchi binafsi, machief na wale wengine wote tutashirikiana katika harakati hiyo ya kupanda miti ili tuweze kuhakikisha kwamba tunalinda mazingira na kutusaidia katika kupunguza hasara inayoletwa na mafuriko katika taifa letu la Kenya. Najua ikifika wakati kama huu, mahali ambapo tuko na tatizo kubwa ambayo tumepoteza wananchi wengi, tunaweza kuanza kujiuliza ni kwa sababu gani ilifanyika, ni nani alikuwa na makosa. Lakini ningependa tujiulize kama Wakenya, ni nini tungefanya, ni nini wewe ungefanya, ni nini mimi ningefanya ndio tuzuie mafuriko na majanga kama haya yaliyotendeka hapa isije ikafanyika katika taifa letu. All of us must begin to appreciate that there is something we can do to be able to have an environment and to manage our environment in a way that avoids floods and the losses that come with it. Na mwisho, Mheshimiwa Rais, mimi nilikuwa hapa karibu wiki 3 na viongozi wa kaunti hii tukifuatilia amri yako ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii.
Na uko na taarifa kamili ya mambo ya barabara, ya mambo ya maji na hata ile title deeds ya Nyakinyua hapa. Familia karibu 1,300. Wewe tayari uliamurisha ya kwamba serikali ilipie stamp duty na yale malipo mengine, hawa watu wapatiwe title deeds yao bila kuulizwa pesa. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, kazi hiyo ingine inaendelea, na hata ingawaje tuko na janga hili, tunajua ya kwamba kwa ushirikiano sisi wote tutaweza kustahimili na kupata kuwafariji familia hawa wetu. Sitaki kusema kuzidi hapo, lakini kabla sijamuita Mheshimiwa Rais, tuko na viongozi wengi wa serikali. Nataka niwaambie waziri wote walio hapa wasimame. Tuko na Waziri Eugene, tuko na Waziri Matiang'i, tuko na Waziri Chelugui na tuko na Waziri Amina. Nataka niwaulize permanent secretaries walio hapa wasimame. Asante sana. Tuko na permanent secretary Irungu wa maji na Powon. Pigie makofi. Mimi nataka niulize pia Regional Commissioner, County Commissioner, Assistant County Commissioner, Chief na Assistant Chiefs wasimame. Hawa wote ni wafanyikazi katika ofisi ya Rais na tunashukuru kwa kazi mzito ambayo wanafanya. Sasa kwa heshima nataka nimkaribishe kiongozi wetu wa taifa Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta aweze kuleta rambirambi zake.